Jana 12 ya siku mwezi wa sita mwaka 2022 ilikuwa ni siku ya siku ambapo mchuano wa kinadada makinda magharibi ya Kenya katika kaunti ya Vihiga uliandaliwa katika uga wa Mumboha.
Lakini bidii ipo, si ya wenzangu, anakwenda pale, hatari, hatari, anapiga.
Mchuano huu umepigwa dakika zilizosalia mechi yamekuwa chini kuweza mabao.
Anaangalia piga yake kwa Topista, Topista anarudisha kwake kule na kumtafuta beki msarabu huyu, kumrudishia kwake Outi, Outi anaangalia piga yake kwake Enes, Enes anaangalia na mwambie mwenzake tusonge nyuma, tuwavute, tuwavute, anarudisha kwake Enes, Enes anapiga kule, lakini wape mpira wako wengi hapa, toka nje.
Katika kipindi cha kwanza mechi ilionekana kuwa ngumu kwa pande zote mbili, ila Malkia wa Vihiga wakapachika goli kuruhusu mechi hiyo kuingia katika kipindi cha mapumziko wakidedea juu. Kipindi cha pili wana Bunyore Starlets walisawazisha bao moja, Malkia wa Vihiga kuweza kufunga bao la pili.
Asante sana.
Baada ya dakika 90 za FIFA, Vihiga Queens walitawazwa kuwa mabingwa wa ligi ya kinadada gatuzi la Vihiga. Baada ya mchuano tulipata nafasi ya kuweza kuhojiana na nahodha wa Vihiga Queens.
Mimi naitwa Inez Mango, mimi ni captain Vihiga Queens.
Naam. Vihiga Queens, labda umekuwa mkicheza na timu gani kwa faida ya yule ambaye anatazama mara ya kwanza?
Yes. Tumekuwa tukicheza na Bunyore Starlets leo.
Mechi imeishaje?
Tumeshinda 2-1.
Imeshinda 2-1. Imekuwa katika kiwango kipi? Labda imekuwa katika mwondoano au kiwango kipi?
Imekuwa Kenya Women Premier League.
Na kwa ni kipi ambacho labda kimepelekea timu yenu kuweza kufanya bora, kwa sababu kutokana na matokeo ni kwamba hamjawahi shindwa katika michuano hii?
Sisi tu tuko na teamwork, tunapendana na pia tuko na hard work ndio imetusaidia sana.
Haijakuwa rahisi, unapata kwa timu yetu kila mtu anafunga, na mi kukua juu haijakuwa kazi rahisi. Pia huko nje timu zingine kuna wale wanafunga mabao.
Baadaye tukaweza kuzungumza na yule ambaye tunasema kwamba ni meneja wa Vihiga Queens.
Kwa majina ni Michael Senelwa Ugada nikiwa Chief Executive Officer katika timu yetu ya wanadada Vihiga Queens. Mwanzo nirudishe pongezi zangu kwa shirikisho la kandanda FKF, Transition Committee, FKF Caretaker Committee na FKF kwa ujumla. Manake hakuna siku nimeona katika mpira wa wanadada wakitunukiwa kitita cha shilingi milioni 1. Shabiki, asanteni sana. Muhula umekuwa wa challenges, mara FKF, mara FKF Transition, mara FKF Caretaker, lakini tumeshikilia pamoja. Nimeona wamekuja kwa wingi leo, wameanza kuaccept mchezo wa wanadada ni mwema, mpira wa wanadada unapanda standards. Asanteni sana kwa msimu mwema, mzidi kushikilia teams zenu.